Viongozi wa chama na serikali, ndugu wananchi, poleni sana, tunapeana pole kwa msiba huu mkubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitatoa taarifa yangu katika mafungu matatu. Kwanza, nitoe taarifa kwamba hadi tunaingia hapa tayari kamati ya uokoaji ilikuwa imeshapata wenzetu waliopoteza maisha miili 233, lakini nimetaarifiwa kwamba mwili mmoja umeongezeka tena. Kwa hiyo tumepata miili 234. Kama alivyosema, samani nirudie tena, tulikuwa na 223, sasa tuna 224. Ile 30 iondoke, ni 224 baada ya kuongezeka mwili mmoja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitoe taarifa ya historia ya kivuko hiki MV Nyerere ambacho kimetufikisha katika hatua hii tuliyopo sasa. Kivuko cha MV Nyerere kilitengenezwa rasmi mwaka 2004 na kikaanza kufanya kazi. Kivuko hiki kilifanyiwa ukarabati mkubwa mwaka 2013, tukakirudisha katika hali ya upya. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka huu tena mwaka 2015 tulikifanyia ukarabati tena ili kuhakikisha kwamba kinakuwa kipya wakati wote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuliona kama injini zinaanza kuwa na uchakavu kidogo. Mwaka huu mwezi wa 7 tumebadilisha injini kwa kununua injini mpya mbili na gearbox zake. Kwa hiyo kivuko kilikuwa kiko vizuri kabisa. Kivuko hiki MV Nyerere kimekuwa na uwezo wa kubeba tani 25, magari matatu na mizigo. Kivuko cha MV Nyerere kilipata ajali tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2018 saa 7 na dakika 48. Saa 8 na dakika 10 taarifa ikapelekwa kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, na wakati huo walikuwa kwenye shughuli ya kamati ya ulinzi na usalama, na hawakusita, papo hapo walitafuta chombo na wakaanza safari ya kuja kusaidiana katika hatua ya uokoaji. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, ni kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mimi nimeshuhudia, ni kweli kabla hawajafika wananchi wa eneo hili la Ukara walisaidia kuokoa, ndio tukapata watu wazima 40. Walifanya kazi nzuri sana. Lakini na mimi mwenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilipofika tarehe 21 asubuhi tukiwa tumeongozana na IGP Kamanda Silo, saa 3 kasorobo nilienda eneo la uokoaji na nilikuta wamejipanga, na waliokuwa wanazamia ni vijana wazamiaji wa hapa Ukara. Wakawa wanapokea vijana wetu wazamiaji wa serikali. Baada ya muda wakawa wanabadilishana, hawa wanazamia na wengine wanabaki. Niwashukuru sana wananchi na vijana wote wa Ukara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa nitoe data ya vifo. Hadi tunaingia hapa kwenye hatua hii kufanya sherehe ya mwisho ya kuwazika wenzetu waliotangulia mbele ya haki, tulikuwa na waliotangulia mbele ya haki 223. Kati ya hao wanawake, watu wazima, wanawake walikuwa 125.
Watu wazima wanawake 125. Watu wazima wanaume walikuwa 71. Nirudie, watu wazima wanaume walikuwa 71. Watoto wa kike walikuwa 17. Watoto wa kiume 10. Jumla inafanya maiti 223. Lakini imetaarifiwa kwamba maiti moja imeongezeka ya 224. Nao naambiwa kwamba ni mtoto wa kike. Kwa hali hiyo ni mwanamke, mtu mzima. Mtu mzima ni mwanamke. Kwa hiyo ina maana wanawake ni 226. 126. Samahani sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu na ndugu wananchi, kwenye zoezi hili la uokoaji tuliweka utaratibu ili ndugu waweze kutambua miili ya ndugu zao. Waliotambuliwa walitambuliwa miili 219 na yote ikachukuliwa na ndugu. Tumekuwa na mahusiano mazuri sana katika zoezi zima, tumeshirikiana wote, wananchi na serikali. Tumeenda vizuri kabisa. Waliokuwa hawajatambuliwa walikuwa wanne. Nina imani na huyu aliyepatikana sasa hivi naye pia hajatambuliwa. Lakini tumefanya utaratibu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wale ambao hawajatambuliwa wamechukuliwa sample kwa utaratibu wa kupima DNA ili baadaye ndugu zao watakapofika waweze kuwatambua kwamba wamepoteza ndugu.